For children under the age of 10.
Te suis là pour t'aimer. Chérie. Alo, pokea simu mpenzi baby, alo, nakupenda sana. Alo mama, alo, wapi baby, mapenzi tangu, alo, nakutaka sana. Oh mama, oh mama.
Asante, asante sana, asante. Thank you for joining us for another classic episode of The Wicked Edition. I'm your host, Dr. Kingori. Google Maps has received a very unlikely update this week. There's an estate along the Thika Superhighway that has changed its name in a bid to fight alcoholism. So it's a good initiative, but the name change is like from 0 to 100. The estate inaitwa Reurero. I hope I got that correctly. They have changed the name to Judah. Serious. Reurero to Judah. Like Judah, manze. Now, it's a great idea, lakini how does the name even fit in the present day context? Nani huyo alikuwa anapiga kelele jana usiku? Hey, I think ilikuwa nyumba ya nini? I think ni Saimo wa Yuda alikuwa na guruma. Oh, manze, I think hata place kama hiyo hata gavana wa Kisii hawezi ishi. Manze, it will be blasphemous. Ati Didmus Barasa alifinywa mkono na nani? Si yule Simba wa Yuda, maze. Maze, the area chief says that they have changed the name to do away with the spirit of drug abuse and alcoholism. Alafu, according to the article, wanasema the estate is located less than 3 kilometers from the Thika Superhighway on Kenyatta Road. Haters wanauliza, kama ni jina ndio inafanya watu wakunywe pombe, si basi walibadilisha the wrong name? But anyway, speaking of bars, Donald Kipkorir, senior counsel, was at State House. Alikuwa ameenda State House kutembelea president. Alafu anasema he asked for a glass of wine. Aliambia, unajua ni mabeste from 1992, so he had gone, as he says, to rekindle friendship ya kutoka 1982, 92. And then akaambia president, ni kama ama president alimuuliza utakunywa nini? Akasema wine. Alafu president akasema, mazi, hiyo hautapata juu kuna bar ilikuwa hapa nikiwa alibomoa. And you know the funny thing about this is Kenya, we politicize everything. Immediately hiyo story ili hit the headlines, watu wanasema people hoped that President Ruto would raise the bar, but he destroyed it. But then where does he get the confidence ya kuomba president pombe na anajua ni mtu wa kanisa? He could not get wine, but there were spirits. So yes. So akamwambia hakuna mzinga. Hiyo ni kama kuomba president pombe, ni kama ile kitu watu husema side za Western ati kutest Yesu na sigara. So hakukuwa na pombe, and that's a very interesting story building up. One of the stories we've not even talked about ni story ya Hakimi. People are divided about the footballer kupeana do kwa mama yake, alafu divorce ikakuwa, according to some sources, is the guy who's going to be paid. I don't understand why people are mad that Hakimi alipea mama yake pesa yake. Men are celebrating Hakimi, but mnasahau hii do bado imeenda kwa madem. What's the point? What's the point by the way? Mbona wasi wana jam na msee kupea mama yake do?
Hapo kwanza wameekelea. Kitu ya kwanza walikuwa wanafaa wajue Hakimi ni player. Tuanzie hapo. So nikaa udem hakuona red flags mapema. So
It was obvious. It was obvious.
it was very obvious. But hapo alicheza smart.
Congrats. Alicheza smart. You think so?
Kabisa.
First of all, ina depend with the intention of getting married to that person. Juu unajua unaangalia mbele, unajua this guy in the next few years I want to divorce him. So like you think like uko entitled that this should be mine. So juu imeenda kwingine ndio maana tuna jam. Yeah.
Jimenda?
Juu imeenda kwingine, imeenda kwa madhe. So tuna feel like tuko entitled, this is ours.
Mademu anafeel wako entitled kwa do yake. Hata kama mtaiget.
Yeah. Yeah.
Just the idea that
We are entitled, yeah.
you're the online in-laws.
Awase wana motivate online wanasemanga your mother is the only woman who will love you unconditionally, si ndio?
Yes.
Na for me personally, kulingana na vile nimestruggle na mokoro, ai, ingekuwa hata mimi ni Hakimi namwekea yote. Unaona?
Lakini we si Hakimi. Tumekuwa pia na a lot of interesting stories about foreign affairs. Number one, Riggy G was in Botswana where he met Sauti Sol. Of course, that was politicized. Msanii wa kawaida atapata wapi nafasi ya kumeet deputy president if you can not go outside kama mziki yako haifiki? Alafu pia kulikuwa na video ya Moses Kuria. People have been on the CS case kwa sababu alionekana akipiga akijog kando ya train, akikimbiza train ati ndio aifikie. Wanauliza, mazi, mbona mfanyangi hivyo mkiwa huku? But mimi, moral of the story, naona our leaders are performing very well when they are outside the country. Yes. And then the foreign affairs minister, Dr. Alfred Mutua, was on the spot because with the situation in Haiti, ali offer kuwapatia police officers. So apparently in Haiti, kumekuwa na insecurity, there are gangs terrorizing the citizens. And when the Honorable CS had that, akauliza tunaweza wasaidia na makarao. And then people were mad. And the first criticism people came through nayo ni, what will Kenya police do? Wakatoa zile video. They always do this nowadays. Wakatoa video ya Kenya police officers running away from protesters. That's unfair, and that feels like you're not Kenyans, number one, because you ought to know that the police were not running. I repeat, the police were not running. Most of our gold medalists are police officers. Labda hapo ndio huonekana walijua, mazee wewe unaenda London Marathon. Uli outdo protesters. And I think tulikuwa na problem when the country offered to give aid to Turkey, ati na Kenya kuna njaa. Sahii kuna insecurity Haiti, tumesema tunawasaidia na makarao. Do you have a problem with that?
Hapa hivi juu huku northeastern, people are being killed by bandits. The other day the government deployed the army there, but the situation is still getting worse.
Unajua, Kenyans are very unfair. Everything the police officers watai deal nayo, you have to bring up the bandits. Hiyo ni ile story ya, by the way, for real, and I think it's a Kenyan thing. Yeah, ati kama nani sahi, kama Didmus akijaribu kusema kitu, tukuitie Simba Arati. Like, you always, as in, you can't be beaten in one area and beat other people in a certain area. It's not possible.
Hata kama ni hivyo, but in real sense, if you can't safeguard your own country, your own territory, how will you succeed in safeguarding another country, or rather helping them to restore peace in their own country, when you in your own, you know you don't remove a speck on someone else's eyes when you already have a log in yours?
For me, I'd rather prefer tubaki tushughulikie mashida zetu kwanza rather than kwenda huko hivyo, because the last time walienda country ingine, that is Somalia, tulipata that watu wenye wanaumizwa zaidi ni Wakenya na watu wa Somalia. So hiyo pesa obviously na prefer hiyo pesa yenye wanapeleka huko hivyo ama all that resources that wanatumia huko hivyo waitumie kwa Kenya rather than kwenda huko hivyo, na tena itakuwa ni aibu inaturudia si wenyewe.
No. Ebu, hold up. Mesema polisi wakienda place ingine ni Wakenya ndio wataumia. So I think, ama if I'm not wrong, if I got you correctly, that's a very special way to express your love for police officers. Don't go, we will miss you. Now, our episode leo ni about academic excellence. I think I stumbled upon information ati there's a science to passing examinations. And interestingly, our guest for this episode happens to be one of the best students to ever sit for the KCSE examination, as in the best performance in the history, one of the best performers in the history of the KCSE examination. He happens to be the MP for Manyatta constituency. Honorable Gitonga Mukunji is in the house. Thank you very much. Honorable Gitonga Mukunji is joining us on the other end of this short commercial break. See you in a bit.
All transactions with DTB are secure.
Achieving more for you is the least we can do. Because at Diamond Trust Bank, you don't just bank with us, you bank on us.
I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance.
Okay, bye-bye.
Sunlight. More than you expect.
When it comes to pain, we only seem to talk about two sides, the pain you feel and the relief once it's gone. But what about the moment in between? When you're finally released from pain? That moment when you start to get back to ordinary, and ordinary feels amazing. Whatever pain you're going through, release starts here.
For an exclusive 3 times skin effect, try Nivea Men Deep powered by Black Carbon. For 48-hour deep moisture, a fresh skin feel, and a long-lasting masculine fragrance. Make an impact with Nivea Men Deep Impact Body Lotion.
We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do.
My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Hey, maze, welcome back to the Wicked Edition. I'm your host, Dr. Kingori. Our guest for this episode, I can acha nimdescribe kama an epitome of academic excellence. Alafu sasa the beauty about story yake iko karibu na zile za wale wasi walikuwa wanasema, "Hey, maze, mimi nimetoka mbali, nilikuwa nangoja mzae avute fegi alafu nasoma nako kalight." Like hey, maze, hey. Pure, pure, pure inspirational story. Sasa ni coincidence, acha niwaambie, I hope, acha ni declare conflict of interest kwa sababu we went to the same school, but yeye anafanya vitu za maana na life. Alitoka an year, he left an year just before, wacha nisiwaambie just before what, wacha niwaambie tu the year that alikuwa kwa KCSE, he was among the top performing students in the country. He has made a name for himself, now the member of parliament for Manyatta constituency in Embu County. Honorable Gitonga Mukunji is in the house. Ah, manze. Apparently nililearn recently there is studying styles.
Yeah. Ehe.
Styles za kusoma tu ndio upite mtihani, na watu wengine wana wingingi tu 4 years unaendanga unaanguka, but kumbe huko unajua formula. There is a formula.
Ya kusoma.
Yes.
Kuna formula.
Ehe.
Unajua ili upite lazima uingie kwa exam ukijua unaenda kupita. Na ili ujue unaenda kupita lazima ukuwe umejipanga.
Kila mtu ujaipata, ujaitoka kwa exam room unajua wewe uko na 70, alafu mwalimu akileta physics uko na 14.
Ikashtuka.
As in, ulienda na imani. Unataka kusema mtihani pia mtu anafanya kwa imani.
Study zetu zilikuwa number one, uko exposed kwa zile past papers. Na umefanya mitihani mingi sana. Kama mimi nilikuwa nafanya mingi sana before niende kufanya ile mtihani naenda kufanya. So nilikuwa na kaklu hii itakuwa sawa, lakini unaweza fika pale ndani upate kiswali kimoja hivi kikulemee.
Okay.
Na hiyo ndo utajua sasa hapo niko ka 70 ama niko ka 80, lakini hizo zingine vile umezifanya, unajua hapo uko sawa.
Are you saying siri ya mtihani ni past papers, alafu sasa unaingia kama mtu anaenda betting, like zile odds zikikufavor?
Yeah.
Are you saying that system ina promote kukutana na vitu familiar?
Yeah, sasa hiyo ndio the secret ya masomo, kwa sababu ukiangalia ile inaitwa kutunga exams kutoka kitambo, wale watu wamekuwa wakitunga exams ni wale wale. So ukienda through hizo exams utapata ka trend ka vile mitihani ukua. Kwa hivyo hata ukipata some twist kwa swali fulani utajua, ah, hii ni ile ile, unagonga mara moja bila kuachilia.
Yes. Ah. So wakutunga mtihani ni wale wale, the same same people who have time and time again conspired to make sure that Kenyans and as many Kenyans as possible wanaingia jua kali.
Wale wale. Unajua sasa hiyo maybe ni secret wa Kenya bado hawajarada, lazima hawajagundua vile mtu hujipanga.
Hawajagundua. Aha.
Na ni vizuri sana ujue watu wengi sana wanajua what to do, lakini hawafanyangi, because exams hata hizi za campus ama za colleges, exams zinatungwa ili kujulikana kama uko sawa na whatever umefunzwa, lakini kunawekwa twist hapo ya maybe language, kuset hii swali in a different perspective, lakini at the end of the day ni the same same content yenye umekuwa ukisoma.
Yes. Okay. As a high school student, is this something you learned ukiwa high school from practice na revision sana, ama uliangukia tu, we ulikuwa tu unakuanga tu sawa?
Yeah. Unajua mimi nikisoma nilianza primary school ile ya kawaida, ile ilikuwa inaitwa Rogomo Primary School kwa village, mahali nilikuwa natoka nyumbani around 1 kilometer naingia, na sikuwa na clue sana whether I'm capable sana ya maneno, lakini nilipita vizuri, nikapata nafasi ya kwenda Nguviu Boys.
Yes. Okay.
Sasa kwenda Nguviu Boys nilipata wase wanani challenge na tukaform katimu fulani hapo kama somo na marafiki wenye nilikutana na wao. Sasa tukafanya ati bypass.
Bipartisan.
Sasa vile tulipanga yako katimu, bado tulipita hivyo hivyo because tulikuwa naangalia vile tunaweza pita.
Yes.
Mi nilikuwa sikuwa sawa na English kwa sababu nimetoka mahali penye tukiambiwa tuongee Ngoso tulikuwa na nyamaza siku mzima, ama unapewa ile monto, kwa sababu tulikuwa tumezoea kuongea Kiembu, tulikuwa tumezoea kuongea Kiembu the whole day kwa village.
Mkiambiwa. So kuongea Kizungu ilikuwa punishment. Mlikuwa mnasoma mathematics na Kiembu.
Unajua hata wenye walikuwa wanatufunza bado ni watu wa village, mwalimu wa kutoka pale, hata at least siku hizi kuna ile mixture ya mtu ametoka Meru mwingine. Hiyo wakati walimu wa hapo ndio walikuwa wanafunza hapo, unajua kuangania ni pale, kwa huyu mwingine ni pale, lakini wao ndo wanakuja kufunza English. Sasa wakikumbuka wewe mbuzi zenyu ziliingia kwao juzi, anaanza kukuongelesha Kiembu.
Anakusomea na Kiembu.
Na hata yeye ni mwalimu wa English.
So ukasafa ukaingia mzima mzima high school ukiwa na
So tukaingia mzima mzima high school, lakini mimi early enough nilijua challenges. Nilikuwa sawa na hizi ma sciences manini, lakini nilikuwa poor in English and Kiswahili, na nilijua hiyo mapema, nikaanza kujipanga.
so sciences ulitoana wapi nazo na Kiembu, ama ilikuwa natural gift? Because mpaka uingie high school ulikuwa acha tu niwa introduce to the term yenye tulikuwa tunatumia hata Ngovio, sijui kama mliacha Kamugunda.
Kama gonda.
Ulikuwa Kamugunda mpaka
Sasa mimi nilikuwa napenda mahesabu kutoka kitambo, kupenda yani ile kwangu sikuwa naona kama ni kustrain kufanya hesabu, nilikuwa napita vizuri sciences zote nilikuwa napita vizuri, na English ilikuwa inakuja sasa inakuwa challenging kwa sababu ya kukosa ile interior seriousness ya kujua hapa lazima uelewe hii language.
yes. And scoring a perfect score, what options did you have in terms of career choices?
Pia hapo iko shida. Unajua kwanza mi nilikuwa naona I can do anything. So yes, I can do anything.
Once you got your A, you could do anything.
Lakini bado nilikuwa confused kwa sababu ya zile vitu napenda. So mi nilikuwa mtu wa masciences. So niko fanya medicine, nifanye engineering, lakini nikajipata nimeitwa unit inaitwa industrial chemistry, which is basically chemical engineering in the University of Nairobi.
Industrial chemistry. Yes.
So hiyo ndio nilifanya, but now I'm a politician.
If you wanted to be a doctor, you could have been.
Yes, I could have been.
You had the academic capabilities za kufanya.
Yes, I was able to, I had an array of choices to make.
You are qualified for medicine, you are qualified for engineering, you are
I was good. Yes. I was qualified for all of them.
So why industrial chemistry? Because hiyo ndio uliitiwa. You did not consider the opportunities.
Niliitiwa hiyo na nilikuwa na ile I used to love chemistry, lakini sikuwa na ile maneno ya na ndio maana nasema siku hizi lazima watu pia waambiwe what is there in the market, kwa sababu pia kwa the same group yetu watu wengi walienda wakafanya kitu inaitwa actuarial science, siku hizi wako jobless.
Yes.
Lazima tuweze kuweka vitu na opportunities zile zinapeanwa na market, kwa sababu unapata mtu amefanya course kwa sababu ya jina mzuri, then unapata hata hakuna kazi ya kufanya na hiyo job na hiyo degree yako. Na mimi sikutafuta kazi, so siwezi sema hakuna kazi za the industrial chemists ama za chemical engineers, siwezi sema hivyo, lakini najua pia is a challenge kwa wengine.
Yes. Industrial chemist, job gani?
Yes.
Kutengeneza bomb? Like,
Unajua kila kitu ni chemical, hata soda,
ah,
glasses kama hizi, plastic, all these things involve issues of chemicals.
okay. So probably ungekuwa unatengeneza aflatoxin. Now,
Ningekuwa mahali na
okay. Sawa sawa. Do you regret taking course ya hiyo industrial chemistry? Because that's a chunk of your life that you did.
hapana.
Imekusaidiaje kwa life?
I don't regret. Kitu ya kwanza ni ukienda kampo ama uende university, hata kama unafanya course fulani, kuna the other extra things zenye unasoma huko zenye zinakusaidia kimaisha. Na naweza kuambia mimi nilikuwa very serious na kutafuta job until nikafika third year University of Nairobi.
Ulianza kutafuta job ukiwa university?
Nilikuwa sure nikitoka hapa naenda nafanya kazi EABL. Usiniulize kwa nini.
Ah, sitauliza.
Lakini nilikuwa najua nikitoka hapo I know nitapata job EABL ama Central Glass ama GlaxoSmithKline, hizo zote. Lakini ikafika third year University of Nairobi, mimi jamaa ako sawa, record zake ziko sawa, transcripts ziko sawa, nika apply attachments, nikakosa kuitwa hata moja, na nikakasirika sana.
Okay.
Nikasema hii haiwezi endelea hivyo. So nikasema sasa nikiwa third year.
Ukiwa third year. Ah.
So vile nilireport fourth year, mimi nilianza kuangalia what I can do mimi mwenyewe bila kuitisha mtu job. Kwa sababu nilikuwa najiuliza kama nimetafuta attachment na hapa sikuwa nadai hata nilipwe, nilikuwa nasema tu nipate ile experience na nimekosa. Ile wakati nitaenda pale nje na siko kampo pale napewa kila kitu, almost everything ni cheap, maisha itakuwa aje?
Okay.
Nikasema sitaitafuta kazi tena.
Haukuwa unataka job, ulikuwa unataka tu ku experience.
Nilikuwa nataka experience bwana.
You wanted to be an unemployed experienced person. As in, at least sina job but najua.
I wanted, and it was mandatory. It was mandatory. Ilikuwa mumepewa mpaka barua nyote mwende mtafute attachment. Hiyo siku hizo hakukuwa na hii arrangement ya serikali can get you in the ministries.
Yes.
Hiyo wakati ilikuwa wewe ujitoe, uende utafute connections zako upate attachment. Na nilizunguka hii Nairobi King'ori bana.
That was your first peek.
Nilizunguka industry area.
That was your first peek into unemployment.
That was my first touch. Na nakwambia it was bad because niliapply nikangoja call. Sasa nilikuwa nakaa na simu hivi. Nikakaa kwa my brother alikuwa anakaa mahali pale Kahawa.
Yes.
Nikaenda hapo nikakaa wiki mbili, ananiambia, "Ai, sasa itabidi uende mashinani Kwa sababu bwana, sasa unafanya nini hapa bwana?
Exile, exile, exile. So kuna kitu umesema hapa ya maana sana. Serikali haikuwa na hii mambo ya kuweka watu kwa ministries.
Yes, hakukuwa na hiyo plan.
Serikali iko na mambo ya kuweka watu kwa ministries.
Siku hizi most of the people, there is a program sahii ina run ya internship from the national government, na hiyo program tunataka pia isukumwe ifike mpaka kwa county governments ili tuweze kuchukua as many I mean, interns as possible. Watu wasikuwe desperate wakitafuta experience yenye unawaitisha.
This is a program that is there.
Yes, it's there, it's there. It's a program that is there and many of the students maybe might be aware of it.
Mumesikia hiyo program?
You can go anywhere. You can even go to the, si nyinyi ni watu digital, simuingie tu pale muangalie, iko kwa internet.
Hawajasikia? Ehe. Wanaangalia wapi?
You can apply internship in the ministries.
Like kuna ministry ya trade ya ama all ministries ziko na?
Ministry, yes. Actually, I'll give you an example. For example, last year mimi nikifuata, there were in the Ministry of what is it called, hii ya huduma hii iko under immigration, ilikuwa imeassimilate a number of students, maybe not all of them, lakini it's something that people need to take advantage of.
Yes. Huduma Center. Devolution.
Una apply mapema, unahakikisha umetembea mpaka kwa ofisi, but it is without any requirement unafaa kuchukuliwa as an intern. That program started a while back through the former government.
I was telling our audience before we started of some of the studying techniques tulikuwa nazo shule za na one of the people who were very guilty, najua atacheki, anaitwa Masai, tulikuwa na yeye. Mnaenda kulala saa 4, mnaenda kulala saa 4, anarudi class kusoma mpaka mkishalala, anarudi class anasoma mpaka saa 9, alafu anarudi aamke na nyinyi tena. Nyinyi mlikuwa na hizo?
Unajua mimi nilikuwa nimezoea kuamka 3,
Eh? Uh-huh.
nalala 10, naamka 3, lakini nikiwa sijui ilikuwa form 3 ama form 2, kukakuwa na kisanga kubwa sana Nguviu mazee, mawochi wameuliwa, sijui ma cooks wameuliwa, na waliuliwa hiyo gidhaa, hiyo gidhaa tulikuwa naamka hiyo.
Yes. Yes. Ah, manze nakumbuka hiyo.
Eh? Eh?
Sikia si wanacheka manze.
No, ni kweli, eh? So mimi kuamka hiyo siku, najua mi nilikuwa dorm captain wa Gama, unajua Gama.
Ah, mimi nilikuwa exchange.
So mi nimesikia kelele nikaamka, nimekimbia pamoja na student. Kufika pale kwa raunda pale kulikuwa na ka roundabout, nikapata maiti hapo imegongwa shoka, imegongwa shoka
Yes. Oh, ulikuwa ndio tulipata hiyo sheng ya Kadhanwa.
Kadhanwa.
Yes.
Ukapata hiyo shengi ya Kadhanwa sasa.
Yes.
So mimi vile nilifanya, mimi nirudi mbio vile nilikuwa nimekuja mbio, nikarudi kwa sijaiona kitu kama hiyo tena. So nikarudi hostel, somebody we, I mean, nikarudi kwa dorm.
It was someone you knew.
Kurudi kwa dorm, mimi sikuamka mpaka kitu saa 2.
Umeamka ukapata msee amededi, ukarudi kulala.
Nikarudi. Interestingly, nililala. Hiyo ni kitu funny za nilala, lakini kutoka hiyo siku, the next 3-4 days sikufunga macho juu ya ile trauma, na si mimi peke yangu, almost everybody.
Ala.
So what happened is mi niliomba ruhusa nikaenda nyumbani. So nikaenda nyumbani kwanza, nilikuwa na ile uchovu ya siku kadhaa, hata siku, unajua kulikuwa na ile mass burial. So hiyo ikifanyika, mimi nilikuwa nyumbani.
Yeah.
Ikaisha, nikaambiwa lazima urudi shule. So kurudi shule, nikasema mimi nitakuwa naamka 6, sitaiamka tena hivyo mapema.
Wapi makofi ya Mhesh? Haya, asante sana, asante sana kwa kucome show yetu.
Thank you. Asante.
I hope tutaendelea na conversation za kuendelea na kuendelea, na I hope hiyo idea zenu za plan will be implemented.
Yeah. Kabisa.
Haya wazi. That's it for the weekend edition. See you next week. My name is Dr. Kingori.